Wake ni World Bank. Sasa World Bank wana independent verifiers wanaokuja kufuatilia na wanatoa marks. Zile marks zinazirank halmashauri na mikoa. Sasa isije sample ikaangukia Mlimba afu mkajikuta mmeiangusha halmashauri yenu ya Mlimba, automatically mtakuwa mmeangusha serikali. Kwa ina maana it's an open examination, an open test. Umejifunza utawala bora, watakuja kuangalia kwenye utawala bora, unaitisha vikao vya kamati ya shule. Umeongelea swala la whole school development planning, uandaaji wa mipango ya maendeleo ya shule. Bila mipango shule haiwezi kwenda. Lazima uwe na mipango. Mipango ndio itakao kupelekea kutafuta rasilimali. Watakuja kukupima waangalie mpango unao. Mipango isiye document. Sasa nyinyi mnabandika peji moja mnasema huu ndio mpango. Hauwezi kuwa mpango huo. Lazima mkitoka hapa mwanze kujiuliza kama kuna eneo hamko sawa, anzeni kuliweka sawa. That is why tumewachanganya, hatujaweka darasa moja halmashauri moja, tumewachanganya ili muweze kupeana uzoefu. Kwa ni vitu vya kawaida mnavyofanya kila siku. Sasa hivi sisi tumeamua kuwapa nyenzo ya kufikiri zaidi, na nyie mjiongeze pale mnapoweza kujiongeza. Haya mafunzo ni ya muhimu, ni ya kufanyia kazi kila siku. Sasa niwaombe, nendeni mkazingatie kile ambacho mmefundishwa. Tutakuwa na shule bora, itawasaidia kuwa flexible. Ndio maana ya mafunzo. Mafunzo duniani kote yanakusaidia kukupa updates ili na wewe uweze kunyumbulika kuendana na dunia inavyokwenda. Fanya maamuzi, lakini angalia sheria inasemaje, angalia ethics zinasemaje, maamuzi yako yanalenga nini. Lakini tunahitaji walimu wakuu wanaoweza kufanya maamuzi. Sisi tumewapa nyenzo ya kufanya analysis kabla hujafanya maamuzi. Kwa hiyo maana ya haya mafunzo ni kuwawezesha sasa kwenda kukabiliana na changamoto ambazo huenda zilikuwepo. Lazima ujitahidi kutosha kwenye kiti kama mwalimu mkuu. Lazima uwe very effective. Tuone matunda, weka malengo yako, jipime umefikia wapi. Kwa hiyo yatumieni vizuri haya mafunzo, mkabadilisha mfumo wa usimamiaji wa shule. Serikali ina priorities nyingi sana. Yaani hela ambayo tunaitumia kwenye haya mafunzo ingeweza kutumika kwenye hospitali, hata kujenga madarasa. Mmepata maarifa ya kutosha, ujuzi mmepata wa kutosha. Mabadiliko ya mtizamo huwa ndio tatizo. Nachokisema ni hivi, ulikuwa hujui jambo fulani, utawala bora, misingi ya utawala bora, so umeshafundishwa, sio? Sasa ile appreciation kwamba okay, kumbe misingi ya utawala bora ni hii saba, alafu kaenda kuiishi shuleni kwako, hiyo ndio change of attitude. Unaendaje kuishi kile kitu ulichokipata kipya kwenye mafunzo?